Na kando na hayo ni kwamba wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuwekeza katika mifumo ya kutoa tahadhari ya mapema kuhusu mikasa ili kuwawezesha WaKenya kuwa na habari wanazohitaji kujikinga au kukabili mikasa ya aina yoyote.
Wito huu ulitolewa wakati wa sherehe za kitaifa za kuadhimisha siku ya kimataifa kuhusu maandalizi ya kupambana na mikasa chini ya maudhui ya tahadhari ya mapema na hatua ya mapema kwa wote.
Mwanahabari wetu Wycliffe Okech anatujuza zaidi.
Huku ulimwengu ukiendelea kupambana na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa, serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimetakiwa kuratibu mikakati ya kutuma ujumbe wa mapema kwa wale walio hatarini ya kukumbwa na mikasa.
Early warning systems and the ability to act on them are proven lifesavers. This is shown clearly by the new report today by the World Meteorological Organization and the United Office of Disaster Risk Reduction. The report reveals that such services are woefully lacking for those who need them most.
Looking at the practices and most importantly understanding the capacities. And early warning is actually one of the best, one of the key capacities that we've been able to interrogate and look at how is early warning in relation to early action. An early warning without action is not an early warning.
Wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa kuhusu mikakati ya kupunguza mikasa zilizoandaliwa kwenye kaunti ya Kakamega, wadau walitoa wito wa kuwepo ushirikiano bora kati ya ngazi mbili za serikali kuhusu udhibiti wa mikasa.
In Kenya, other than national government, partners and other stakeholders, county governments equally have a role to play in the process of disaster management. Schedule 4, Part 2B and 12 of the 2010 Constitution gives power to the county governments to undertake activities on firefighting services and disaster management.
Aidha, wadau hao walitaka rasilimali nyingi zaidi kuelekezwa kwa taasisi za elimu ya juu ili kufadhili utafiti wa kina kuhusu mikakati ya kukabili athari mbaya za mikasa.
I wish to call upon all the actors involved in the disaster management in Kenya to enhance relief support to our brothers and sisters in counties within arid and semi-arid areas that are currently facing tremendous effects of drought. I also call upon the national government to invest more in institutions of higher learning like Masinde Muliro University of Science and Technology to enable them conduct timely research on disaster risk reduction.
Disaster is always with us. Can we say it's a neighbor? But the most important thing that we need to do is actually to prevent it. But if we can't prevent it, what we need to do is actually to minimize it.
Sherehe hizo za kitaifa zilitanguliwa na warsha ya siku mbili kwenye Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, kukiwa na kauli mbiu ya kusambaza ujumbe na pia hatua za mapema kwa wote, kuambatana na maudhui ya sherehe za mwaka huu ambayo ni tahadhari la mapema na hatua ya mapema kwa wote. Wycliffe Okech, Darubini.